Mbesi besita tu ya mwali nusuku.
Mwali tunula o lakini tu ete na mona una
Bwana shomo ndai nebile Ojima brand.
niso shi Ojima brand.
Ojima brand.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Filipa.
Mtazamaji wa Abedi TV Online, mimi ni Captain Elmilagroso, lakini hapa si location, ni moja kati ya sehemu ambazo wamekutana mastaa hawa ambao si wageni sana mbele ya kamera za Abedi TV. Lakini usisahau kulike, comment, share, subscribe akaunti yetu kwa ajili ya kupata zile notification ambazo kila siku tunaendelea kukuletea kitu kipya.
Mwana maisha manga.
Bro, habari? Mambo vipi?
Wa alaikum salam.
Ya labda Gatuso na kuona uko hapa, lakini sijui mmekutana na moja kati ya watu wakubwa Young,
Yeah.
jina lile lile ambalo tumezoea sisi, Young Ru, kwa tafsiri labda jepesi ni jina ambalo labda ulipewa aidha ulijipa wewe?
Ndio. Young Ruler. Nijipa mwenyewe.
Toka mwaka gani? Maana kwenye sanaa sura yako sio ngeni, ni sura ambayo tumeizoea sana, tumeishi nayo miaka ambayo ni mirefu sasa hivi.
Yasema nina muda nilijipa jina hilo, ila kwa watu kunitambua kwa jina hilo kwa 2020.
2020 Kiriwi sasa hivi Bisoshi, lakini muda mrefu sana yani haujasikika kwenye sanaa ya hapa nyumbani, hatukuoni.
Yeah. Yeah, Kiribisoshi.
Shida labda itakuwa ni nini?
Awezi akasikika.
Yeah, sema mahangaiko yalikuwa mengi, nilikuwa kwenye issue zingine za
Anongibwa.
Amna
tofauti. Sema sasa
Pusi mama
bwana.
hivi ndo nimerudi nyumbani.
lebwa, mapusi mama lebwa, pusi timo lebwa.
Umerudi.
Yeah.
Ulikuwa kwenye mihangaiko labda ya aina gani? Kwa sababu leo nakuona hapa upo na Kifaru, lakini pia upo na mzee Gatuso Anyanga.
Yeah, hapa tuko location kwenye kazi ya Nyagoman.
Okay. Yes.
Yeah.
Umeshiriki aidha hujashiriki?
Amna, sijashiriki.
Kitu gani labda umekaa muda mrefu, wimbo wa mwisho kuimba Kiriwi Bisoshi ulikuwa ni wimbo gani?
Ulikuwa Sula mwana.
Salamu ana hii.
Lakini mpaka sasa hivi ni ngoma takribani nyingi ambazo zimepita haujaonekana. Mishemishe na kitu gani labda ambacho kilikufanya utoke kwenye mchezo kwenye muda wote ambao umeisha?
Yeah, yalikuwa mambo mengi. Sema sasa hivi ukitarajia kuniona subiri EP inakuja tarehe 12. Tarehe 14 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mnatambulisha EP. Umo.
Ndio.
Ngoma ni ngapi kwenye episode hiyo?
Hiyo sasa ni siri ya familia.
Lakini pia Kifaru Maburo kwenye hali ya kawaida umeonekana, lakini pia sio kitu ambacho tunazoea sana kukiona. Una kipi labda cha kuwaambia mashabiki ambao wanahitaji sana kuona sura yako ikiwa kwenye tabasamu ambayo ni nyembamba, lakini pia yenye hali ya kawaida?
Agatuso nile mwembamba vino.
Alala.
Alala eh. Abwana she Ojima brand. Bana, mimi na furaha sana kukutana na Blaza hapa. Mwana alinipigia simu hapa, nilikuwa zangu home kule nimechili. Rafiki yangu akanipigia simu, wewe wapi? Nikamwambia nipo home, sina ramani ndugu yangu. Eti njoo nipo location huko nini. Kulikuwa dili fulani mkataba fulani tulikuwa kuja kusaini kwa ali wangu ule direct. Ali wangu! Rusatira karatasi yangu kata mama one ono.
Yes, ni mlikuwa mnakuja, kuna dili ambalo labda mmehusishwa na director Ali, na ndio maana labda umekuja kukutana na Gatuso Wanyanga kwenye nafasi kama hii kwenye location ambayo Nyago atakuwa anaifanyia kazi, lakini Nyagomani sasa hivi bado ameondoka na kuna shughuli ambayo anaendelea nayo, lakini atarudi muda si mrefu kwa ajili ya kuendelea na shughuli.
Tulikuwa
Mama Zuu ni jina ambalo sasa hivi una trend nalo, lilitoka wapi hili jina la Mama Zuu na tofauti na Kifaru Mabolo?
Mama Zuri ilitokana tu kuona jinsi ambavyo nilivyoishi na wasanii wa hapa. Afu nilivyokuja kuishi na mtoto fulani. Ndo nikajisikia amekataa mimi kuwa baba, acha niwe mama. Kwa ndo nikajisikia kuwa mama.
Mama Zuu. Yeah. Kwa sasa hivi Wanyaturu baada ya Dechike kuondoka imeyumba, na sasa hivi wewe uliyekuwa kama kiongozi pale, sijui changamoto imetoka wapi baada ya Dechike kuondoka, Wanyaturu wameisha, lakini pia Kifaru kama Kifaru anaendelea kutamba na jina la Mama Zuu, mmoja kati ya maakta ambao walikuwa wanafanya vizuri Wanyaturu kwaya.
Ya si hatujayumba. Kama nahisi wewe tufuatilie ama mwanangu twayumba.
Dope.
Pale brother hujaona ngoma mpya mbili zote bana.
Wanyaturu au Mama Zuu?
Nyaturu pale pale. Yaani kiufupi mimi yani ukisema Nyaturu ni mimi. Ukisema Nyaturu ni familia hii hapo. Ukisema Nyaturu blaza hapa ndo washauri wetu kwa maisha mengine ya kisiri.
Yes.
Lakini so Mnyaturu.
Yani kwamba sasa hivi umeonekana sana on trending, lakini pia ukiwa na Gatuso Anyanga, hatujui Gatuso mnashirikiana naye Kifamilia, aidha labda atakuwa mmeshaanza kuwa kundi moja, aidha unamuomba support, aidha anakusupport wewe.
Yeah. Sisi ni wana kuanzia zamani sana. Mimi tulianza kukutana kabla hata kuwa wasanii. Kwa hiyo tukaja tukajikuta mitombo yetu ni hiyo hovyo hovyo. Yaani sisi tulikuwa hovyo hovyo. Mwana.
Akili zilikuwa chafu.
Akili chafu. Yaani tulikutana shuleni afu tukakutana akili sote moja. Ila kila mtu alianza upande wake, ndo tukaja tukaonana, tukaja tukaona tuna uwezo wa kukutana, tunaweza tukaleta chachu fulani hivi na ikawa kubwa kama jinsi paka hapa na Nyago alivyojisikia, mbona mziki wa kambini uko hivi? Kwa sababu tukisema walioleta mziki wa kambini kwa na shamshani ama jamaa. Ndio mwimbo gani ile? Ile ya kumdodo ile. Tukimbie nyoka. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza Kempo kuwa nyimbo ambayo ina nguvu.
Yes.
Unaona, na ndio iliamsha hata matajiri wakaonekana. Kwa ndio na sisi tulikuja kujiona, mbona sisi tukikutana tukijichanga tutakuwa na muonekano fulani hivi kama Wandaro na Steve hivi.
Yes, upande labda tu wa Mama Zoo, unahisi changamoto ambazo unakutana nazo ni zipi kwenye kazi hii ya kuchekesha? Kwenye kazi hizi ambazo umefanya tu hivi karibuni tofauti na Wanyaturu ile ya zamani?
Yapo kwenye kazi hizi hapa tumekutana na changamoto za kutisha maisha tu. Lakini kiupande wa Mama Zoo sijakutana na changamoto kwa sababu wote wamenipokea vizuri. Ila changamoto ni pale tunatishwa maisha, yani kisa tumefanya nyimbo, sijui tumefanya maklipu, hatujataja watu wa kitu, tunatishwa sana maisha, hiyo ndio changamoto.
Mtu gani ambaye labda amewahi kukutishia maisha na ikawa chachu zaidi?
So mmoja, ni wengi, japo siwajui majina, si unajua tena. Mimi nikijisikia sitaki kumjua simjuagi. Kwa hiyo anapiga simu, utakuta ile sijui lengo lake nini, nataka nimsikilize, ndio nakuta hizo kashifu zinakuja za kutisha maisha, sijui tunawasema watu, vitu ambavyo hata kwenye mtandao wetu wa kijamii ukiangalia tunasema na sheria. Yes.
Yes, umetoka kwenye akaunti ya Kifaru Mabulu na sasa hivi upo kwenye Mama Zoo. Kwa nini uliamua kutoka kwenye akaunti ya kundi na ukawa unacheza kwenye timu yako peke yako?
Mimi nina akaunti mbili. Ile ya Wanyaturu niligeuza ikawa Kifaru, ikawa ya kwangu na ilikuwaga ya kwangu. Na tena ya Mama Zoo nimeifanya kwa mfumo huo wa Mama Zoo kwa sababu jamaa ndo alinipatia ushauri hapa, mwanangu, hiyo deal hivi na hivi, fanya hivi, ukifanya hivi kidogo itaenda, kwa sababu nilikuja kujikuta ile ya Kifaru kule siwezi nikaa na upload tena vitu vya Mama Zoo pale. Kwa hiyo ile nikaifanya hiyo music ya action movie iwe ile ya Mama Zoo, kama jinsi jamaa amejipanga hapa Gatuso ya kwake mwenyewe, Echiba kwake mwenyewe, ndo na mimi nikajipanga hivyo hivyo.
Yes, ni rudi labda upande wa Gatuso ambaye ameanza kuonekana kuwa moja kati ya wachekeshaji ambao hata ukimuona tu unahisi ucheke. Ni kijana ambaye sasa hivi ni mzee wa sasa, lakini kijana ambaye anaendelea kuwa kijana. Gatuso, ni kwamba umeanza kuchekesha muda ambao sio mrefu zaidi, lakini pia ulikuwa mwigizaji na kazi ya kuchekesha umejikita sana kwenye huko. Kitu gani ambacho unahisi labda kinakufanya upendwe sana na watu?
Mimi
Yeah.
ya naweza nikasema nguvu za mtu mmoja haziwezi zikashawishi mtu kupendwa na watu.
Okay.
Ni lazima ukipenda upendo na wetu na nani?
Na watu.
Ala hiyo yaloba hii ikalipita mumwanya ya menyo yako.
Imeenda.
Ukipenda uwe mpendwa wa wanajamii inabidi ushiriki pamoja na wanajamii.
Okay.
Pia nishukuru ndugu zangu hawa brother hapa na kaka hapa.
Okay.
Ni watu ambao wametusogelea sana kutupatia kampani kubwa kutusogeza sisi kwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo kifupi naweza nikasema nafasi ya mimi kuonekana sijaitengeneza mwenyewe, hapana.
Okay.
Imetengenezwa na watu, na wale watu ndio wametuma mimi nimeonekana.
Okay. Ni watu gani ambao labda umehisi wao watakuwa wamechangia asilimia kubwa kwa ajili ya kukufanya unaendelea kisanaa hususan kwenye nafasi ya kuchekesha?
Ya, kwa nafasi ya kuchekesha, kusema kweli mtu namba moja alionishawishi sana kwenye ujuhudi wa kupambania sana masuala ya kuchekesha ni kaka hapa.
Yes.
Mama Zoo. Alinifuataga tukakutana naye, kuna dogo alikuwa anashuti kangoma kake kule mitaani kule.
Kimanya vinu ino.
Tukakutanana kule, akaniambia mwanangu, vipi mbona wewe unafanya vizuri lakini hauna hata account ya TikTok? Nikamwambia account ya TikTok ninayo, ila najua ile ni ya kupost hizi, unajua tunapiga flita kule, kasura kanaonekana angalau kana magaga magaga hivi. Tunapo. Akaniambia hapana, huu ni mtandao wa wachekeshaji, ukijikita hapo utajikuta kila kitu kinaenda fresh ya. Akanionyesha account yake, nikawa napenda Tukapiga clip ambayo alikuja kupandisha kwenye akaunti yake ile ya TikTok. Nilipoona ile clip imeenda, nikawa na ule ushawishi na mimi wa kupenda kufanya vile. Nikamfuata nikamuulizia pale taratibu za kutengeneza akaunti, akanitengenezea akaunti ya TikTok. Hiyo akaunti akaniambia, bwana, utafanya hapo kwa ruhusa lwangu mimi hadi nikuruhusu wewe ndio uposti hapo. Nikamwambia poa, haina shida. Ila clip ambazo tutazipiga tutakuwa tunaposti kwenye akaunti yake yeye. Nikamwambia bro, hakuna shida, ili mradi na mimi niwe na akaunti tu. Tukapiga klipu nyingi sana tukaziposti kwenye akaunti yake. Baada ya kuposti hivyo ndo akaniambia, mwanangu, unaweza sasa na wewe ukaposti baadhi ya klipu kwako sasa. Nikamfuata akanionyesha gisi gani ya kuposti, nikaposti na hizo klipu ndo zilikuwa klipu namba 1 sana kwenye akaunti yangu kwenda sana.
Yes, ni kwamba mpaka sasa hivi unahisi kuna uwepesi gani, aidha kuna tofauti gani kati ya kuigiza na kuchekesha? Utofauti gani ambao labda wewe umekutana nao?
Utofauti upo sana. Kuchekesha ni kitu ambacho yani hakina rahisi sana. Kuchekesha jamii, usimame mbele ya jamii na uichekeshe ile jamii. Ni kitu kigumu bro. Lakini kwa mtu mwenye anatuzoea sisi atasema ni vyepesi, lakini akipenda ajaribu hatoweza. Lakini kitu kigumu. Ukiniona mimi hapo utasema ule jamaa kuchekesha na mimi naweza. Lakini akisimama sio kama brother hapa. Tumwambie brother simama hapo uchekeshe angalau, hatoweza kwa sababu yeye sio mchekeshaji.
Lakini mwambie tuimbie hata.
Lakini ukimwambia bro jaribu kupiga verse kidogo hapo utasikia hapo. Utasikia vu vu vu. Vu vu vu.
Mama chenga mbele.
Vu vu vu.
Vita vya chule mbele.
Vu vu vu.
Na elmo chenga chule mbele.
Unaona brother, kwa hiyo kitu kinaenda na kipaji pia.
Na kipaji, yes, na kitu ambacho umezoea. Una kitu gani labda cha kuambia mashabiki wa Abedi TV ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Abedi TV?
Ya, tutake kushukuru mashabiki wa Abedi TV kwa ujio wao wa kuja kusubscribe channel ya Abedi TV mapema. Na kama kuna ambaye hajasubscribe angejikaza sana subscribe ili mradi au wa kwanza kupata habari za Abedi TV ili haenjoy nasi kwa pamoja.
Yes, kwa binafsi kabla sijawaaga ningetaka kidogo mwachekeshe watu Abedi TV angalau wa enjoy na siku ya leo. Nataka mchekeshe mkiwa na kifaru kabisa. Yaani blaza unaweza ukawapisha kabisa ukakata pembeni.
Alala eh.
Yambese.
Aba bazwi. Ube chino soko tomo mona bile bya mbese bya ulana.
Namona bi ulia mwana walya mere.
Ole anena bya mbese bya chuta to ya mwali nusuku.
Mwali. Nando ondani ndego ale mango tunula o lakini tu ete namona una
Bwana shomo bunda bunda inebile.
Niso.
Ojima brand.
Shi. Allah manina.
Naita.
Nishimo. Na toye shi
Toye mwali. Toye mwali. Abwana she.
Ojima Brand
Ojima brand. Alala eh.
Byambese.
Ai, mtazamaji wa Abedi TV, hii ni Abedi TV Online na mimi ni Captain El Milagroso. Like, comment, share, subscribe. Tulikuwa na ma-actors ambao sasa hivi wanajamii wanawahitaji sana na wanafurahishwa na kile ambacho wanakifanya. Maisha ni akili, lakini pia unaweza ukaserebuka moja kwa moja na Abedi TV.
Kumuuliza brother kama aliuza account.
Ni Mama Zuu Kifaru Mabulu zidi ya Gatuso Anyanga Pape Bashilango.
Kuna swali pale kiongozi.
Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.